Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM ameviomba vyama vyote 11 vilivyopita kwenye uteuzi kuweza kufanya kampeni za kistaarabu wakati wanapokuwa majukwaani kwa kunadi sera zilizokuwa nzuri na kukwepa kunadi sera zisizokuwa za staha. Hayo ameeleza wakati alipokutana na waandishi wa habari katika mkutano ulioandaliwa na Chama cha Mapinduzi uliofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip Uwanja Ndege, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Kadhalika, Dkt. Mwinyi amesema kutumia lugha nzuri wakati wa kampeni husaidia kuiweka nchi katika mandhari iliyokuwa nzuri.
Jana Tume ya Uchaguzi imefanya uteuzi. Hiyo inaashiria kwamba sasa rasmi tumeingia katika kampeni. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaanza kampeni yetu kwa kuzungumza na nyinyi, lakini kesho tunazindua rasmi kampeni yetu kitaifa au kwa huku Zanzibar. Kwa maana hiyo tunasemaje? Tunasema tunaomba, na hii inachukua fursa nikiwa kama rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, maana wengine wanaweza kuniita mgombea, ndio mgombea lakini bado rais. Nawaomba ndugu zangu wote, vyama 10 na sisi cha 11 ambao tumepita katika uteuzi, tufanye kampeni za kistaarabu. Twendeni tukanadi sera, twendeni tukawaambie wananchi tutawafanyia nini, badala ya kupanda majukwaani kutukanana na kutumia lugha isiyo ya staha. Na kubwa zaidi, sote tuhimize amani katika nchi yetu. Kuna kila dalili kwamba tunakwenda vizuri. Miaka yote ya uchaguzi kipindi kama hichi kunakuwa kuna tension. Sasa hivi baridi kabisa, tumetulia. Tunataka tuendelee namna hii, tufanye kampeni tumalize. Wasiokuwa na sera mtawajua, maana kuna watu hawana sera. Kuanzia kesho mtawasikia katika majukwaa, badala ya kusema watafanya nini kuwafanyia Wazanzibari, watakuwa wanawasema watu. Sikilizeni, achaneni nao, lakini tunaomba wasihimize au wasihubiri mgawanyiko, mfarakano, chuki katika nchi. Na nakuombeni wafanya biashara, himizeni. Najua nyinyi mna role kubwa sana katika amani ya nchi. Tafadhalini sana tuhubiri amani, tuandike amani. Wale ambao wanahubiri chuki tuachane nao, lakini ukichukua wewe mwandishi ukaenda kuandika katika pale unapoandika, kalamu yako ina nguvu sana, inawafikia watu wengi. Hii mimi kwangu ni wito kwenu nyinyi waandishi, nikitambua umuhimu wa waandishi, umuhimu wa media katika masuala ya amani katika nchi. Tujitahidi tuidumishe amani tuliyokuwa nayo ili tuweze kupata maendeleo zaidi. Bila ya amani hakuna maendeleo. Sasa binafsi mimi nimewahi kuwasikia watu wako kwenye majukwaa, sijasikia hata siku moja sera, pengine hawana. Au ukipanda juu ya jukwaa leo kuzungumzia elimu utasema nini? Utaishinda vipi wewe CCM katika elimu? Badala yake utageuza maneno, badala ya kuzungumza elimu, afya, maji, utaanza kusema huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Unamsaidiaje Mzanzibari katika hilo? Namalizia kwa kusema kwamba sisi Chama cha Mapinduzi tutafanya kampeni za kistaarabu. Tutahubiri amani, umoja, mshikamano, kuondoa ubaguzi katika jamii yetu. Na imani kwa sera hizo nyote nyie hapa mliopo hapa mtatuchagua. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.